9:13 hadi 16, kama yupo atusomee. Tunataka kusoma Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 29 mstari wa 13 mpaka wa 16, tusome. Sifiwe. Tunajifunza utoaji katika Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 29 mstari wa 13 mpaka wa 16. Maneno haya hapa ni maneno ya Mfalme Daudi. Anazungumza habari ya kujenga nyumba ya Bwana. Wakati huu walikuwa wanakusanya matoleo ili waweze kumjengea Mungu nyumba au hekalu. Na alipowahimiza ndugu zake au leo tuseme waumini, walifanya kwa namna ya pekee sana. Mfalme Daudi katika sura hii ya 29 anaomba maombi mbele za Mungu ya shukurani. Mfalme Daudi anaona kabisa kwamba vile vitu walivyovitoa, sifa, heshima na utukufu apewe Bwana. Na anaona kabisa ya kwamba bila yeye kuwapa wasingelikuwa na cha kutoa. Haleluya. Ndio maana anasema, Baba, tunakushukuru kwa sababu hivi vitu vyote tulivyovitoa ni mali yako, vilitoka kwako, katika vitu vyako wewe mwenyewe tunakutolea. Amen. Kwa maneno haya hapa tunajifunza utoaji wenye shukurani. Kuna mtu anatoa haelewi kwamba kile anachokitoa bila kujaliwa na Mungu asingefanya. Na kuna mtu anatoa anaelewa kwamba ukweli hata hiki nilichotoa kilitoka kwa Mungu. Utashi wa kutupa au kutunyang'anya au kutunyima uko kwenye mikono ya Mungu. Yaani Mungu anaweza akahiari upate, au Mungu anaweza akahiari usipate, au Mungu anaweza akahiari ulicho nacho kinyang'anywe. Daudi anatufundisha kumtolea Mungu kwa shukurani. Katika somo hili tuanze na maana ya utoaji. Kutoa maana yake nini? Haleluya. Ni kupunguza sehemu ya mali yako ya halali ili kutia moyo, kufariji, kuinua, kubariki watu au kazi ya Mungu. Kutoa ni kupunguza mali yako ya halali ili kubariki, kufariji au kutia moyo wanadamu au Mungu. Huu ni utoaji wa watu waliomwamini Yesu. Ndiyo maana tumesema kupunguza mali yako ya halali, tukiwa na maana kwamba kutoa Mungu anapokubariki ni kutoa katika mapato ya halali. Hatuna maana kwamba mtu akauze pombe alafu aje amtolee Mungu, akauze madawa ya kulevya alafu aje amtolee Mungu, akachune ngozi za watu alafu aje amtolee Mungu, au akafanye ukahaba alafu aje amtolee Mungu, au apate rushwa alafu aje amtolee Mungu. Hapana, huko sio kutoa tunakozungumza kanisani. Tunasema kutoa mali ya halali, jasho la mtu, kitu kile alichokitumikia yeye, anapokitoa kwa Mungu wake, tunasema amepunguza mali yake ya halali ili kutia moyo kazi ya Mungu au watu wa Mungu. Namba 2. Na sababu sadaka katika Agano la Kale na katika Agano Jipya vililenga nini? Amen. Haleluya.
Kutoa sadaka katika agano lile la kale na katika agano hili hapa jipya kulilenga nini au kulimaanisha nini? Kutoa sadaka katika agano la kale na katika agano jipya kulimaanisha mambo kama matano hivi. Sadaka ilimaanisha utumishi. Haleluya. Kwamba mtu alipokuwa anatoa alirahisisha utendaji wa kazi ya Mungu. Kwa hiyo alihesabika amemtumikia Mungu. Leo hii tunaweza tukasema mtu anatumika kwa kutoa, anaweza kutumika kwa kuimba, anaweza kutumika kwa kushuhudia, anaweza kutumika kwa nini. Katika Agano la Kale sadaka ilimaanisha kwamba huyu mtu ni mtumishi. Makuhani na Walawi walikuwa na kazi ya kuhudumia watu au neno la Mungu tu. Hawa ililazimika walishwe, hawa nyumba zao zilijengwa, hawa nyumba zao zilitunzwa. Nani aliwalisha na kuwatunza? Ni hawa waliokuwa watoaji. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo sadaka ilihesabika ni utumishi. Sadaka katika Agano la Kale ilihesabika ni utii, kwamba kile ambacho Mungu alikisema mwenyewe au alikisema kupitia watumishi wake, mtu alipochukua hatua ya kukifanyia kazi, mtu huyu alihesabika ni mtii. Ndio maana unaona Ibrahimu anaitwa baba wa imani, anaitwa rafiki wa Mungu kwa sababu ya utii. Ibrahimu anaambiwa, Ibrahimu, chukua mwana wako wa pekee umpendaye Isaka, ukamtoe awe sadaka tena ya kuteketeza. Ibrahimu analitii lile neno, anachukua hatua ya kwenda kufanya vile. Mungu baadaye anasema, nitakuita rafiki kwa sababu umenijaribu au nimekujaribu katika habari ya kutoa, na wewe umefanya. Sadaka katika Agano la Kale na Jipya ina maanisha utii. Sadaka katika Agano la Kale na Jipya inamaanisha unyenyekevu. Unyenyekevu maana yake nini? Haleluya! Unyenyekevu ni kujishusha, ni kujidhili, ni kuchukua nafasi ya chini kuliko ile inayomstahili mtu. Kibinadamu mtu angesema kwamba hela hizi nimezipata mimi mwenyewe, nimeuza ndizi, machungwa nikapata mimi mwenyewe, nilisoma mwenyewe, nafanya kazi mwenyewe, kwa hiyo nina uhuru hata nisipozitoa. Sadaka mtu anapotoa inamaanisha unyenyekevu, kwamba anaamini yupo aliyesababisha apate. Kumbe ninapokwenda kutoa sadaka hivi, ninamaanisha unyenyekevu. Nimenyenyekea, nimeona kumbe yule aliyenipa angeamua kuninyima, hata hivi nisingelikuwa nalo. Kumbe tunapomtolea Mungu tunakuwa tumejali, tumethamini yule anayetupatia. Sadaka inamaanisha unyenyekevu. Sadaka katika Agano la Kale na katika Agano Jipya inamaanisha kibali. Kibali kina maana tatu. Maana moja ya kibali, tuna maana kukubalika mbele za Mungu. Wakati Kaini na Habili wameenda kumtolea Mungu, Habili aliyetoa vizuri, tunaona alipata kibali mbele za Mungu. Kaini aliambiwa, ukifanya vizuri utapata kibali, ila usipofanya vizuri unaanza kuotewa au kuviziwa au kunyemelewa na dhambi. Lakini sadaka huwa inampa kibali mtu mbele za Mungu. Kornelio anaambiwa ya kwamba sadaka na maombi yako, yani sala na sadaka zako zimefika mbele za Mungu na kuwa ukumbusho. Kibali. Kibali ni upendeleo. Unaona, mtu anapata kabisa upendeleo mbele za Mungu.
Kile alichokifanya. Sadaka ilimaanisha kibali, inamaanisha kibali, kupata kibali mbele za Mungu, unamfurahisha Mungu au wewe mwenyewe kupewa kibali mbele za Mungu. Sawa, sadaka inamaanisha kuondoa laana katika maisha ya mtu. Katika Agano la Kale hata Jipya, sadaka inaondoa laana. Jaribu kufikiria kwamba mtu huwa anapata, anapata, alafu hatoi, hatoi, hata amani katika maisha yake inatoweka. Shetani anapoamua kumpiga huyu mtu kwa jambo lolote, nguvu zake za kumtaka Mungu amtoe kwenye hali hiyo mbaya zinakuwa chache. Kwa sadaka usipoifanya vizuri, Kaini akaambiwa umelaaniwa wewe mbele za wanadamu wote. Katika Mwanzo sura ya 4 mstari ya 7 kwenda 9. Kaini akajitetea mbele za Bwana, adhabu hii imenikulia, kila atakayeniona sasa ataniua. Haya, kama kila atakayemuona Kaini atamuua, hayo maisha ni ya baraka? Hayo maisha siyo ya baraka, hayo maisha ni ya laana. Tunaposema laana ni balaa, laana ni mikosi, laana ni bahati mbaya, laana ni hali zozote mtu asizozitaka. Unaweza kukosa amani. Sadaka huwa inaondoa laana. Lakini maana nyingine ya sadaka katika Agano la Kale na Jipya, sadaka inaingiza baraka au inasababisha baraka. Haleluya! Sadaka inasababisha baraka, kwamba mtu anapotoa sadaka anamfurahisha Mungu. Mungu anapofurahi juu ya maisha ya mtu yeyote, maisha ya yule mtu huwa yanalindwa, maisha ya yule mtu huwa yanatunzwa, maisha ya yule mtu huwa yanapata thamani mtu anapomfurahisha Mungu. Kumbe tunapomtolea Mungu kwa usahihi, tunafanya moyo wake Mungu ufurahi. Na tukumbuke kwamba tunavyovitoa vilitoka kwake. Moyo wake Mungu ukifurahi, lazima Mungu atakupa baraka, atakupa neema. Kwa hiyo sadaka huwa inasababisha baraka kwako wewe mtoaji na kwa wale wanaokuhusu wewe mtoaji. Wanaomuhusu mtoaji zinaweza zikawa kazi zake, Mungu akazibariki. Wanaomuhusu mtoaji wanaweza kuwa watoto au wazazi wanaomuhusu. Wanaomuhusu inaweza kuwa ni mifugo yake na kadhalika. Sadaka inasababisha baraka. Sadaka inaonyesha ufahamu wa mtu juu ya Mungu. Kiwango. Tunapomtolea Mungu tunaonyesha kiwango cha ufahamu wetu juu ya Mungu. Haleluya! Tunaonyesha kiwango kwamba huyu mtu anamuelewa Mungu kiasi gani. Kama hapa tunazungumza, jamani, twendeni sasa tukamtolee Mungu. Chombo hicho kiko mahali pale. Mtu anajipima mwenyewe, anapima moyo wake jinsi ambavyo nampenda Mungu. Hapana, siwezi nikatoa hiki mimi nikamtolea hiki Mungu. Anamtafakari Mungu jinsi anavyomtendea matendo makuu, matendo ya neema na ya baraka. Anasema hapana. Mwingine naye hajali. Kwani kwa nini kila siku tutoe bana? Kwa hiyo sadaka huwa inapima, ni kipimo cha ufahamu au uelewa wa mtu juu ya Mungu wake anayemtumikia. Ukimwelewa Mungu utafanya kwa uzuri, kwa furaha, kwa hiari na kwa kupenda. Jambo la mwisho, sadaka katika Agano la Kale na katika Agano Jipya ilionyesha upendo wa mtu mbele za Mungu wake, au upendo wa Mungu mbele za wanadamu. Kwa mfano, Mungu anaonyeshaje upendo kwetu? Kwa Ameni. Ni pendo la namna gani alilotupa Baba tuitwe wana wa Mungu? Okay. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa. Kumbe Mungu alionyesha upendo kwetu kwa kutupa zawadi, kwa kutupa sadaka ya mwana wake wa pekee. Hakumhurumia, akaona ni heri ateseke, heri aumie, heri apatwe na mabaya, lakini sisi tusiojulikana ukoo na kadhalika, tupate neema, tupate wokovu, tupate nguvu. Leo hii watu wanatamba kwa jina la Yesu, shetani toka. Ni kwa sababu Mungu alionyesha upendo, akatoa cha thamani, akamtoa mwana wake wa pekee Yesu. Ndio maana leo hii sisi tunatamba eti shetani huniwezi, jini huniwezi. Ni kwa sababu Mungu alitoa. Haleluya. Kwa sadaka inaonyesha upendo. Vile ambavyo wewe unampenda Mungu, lazima utamtumikia katika sadaka. Mwanadamu ndani ya familia yoyote, baba anawapenda watoto, atawatunza, atawalisha, atawavisha. Baba huyo anapenda mama, anapenda mke wake, unaona, atamlisha, atamtunza. Mtoto anapenda wazazi wake, atawalisha, atawatunza. Yaani utaona tu kabisa kwa kweli huyu watoto wake wanampenda. Huyu wazazi wake wanampenda, huyu mume wake anampenda. Wengine sio hivyo. Tanzania au Afrika sio sawa na wenzetu wazungu. Mzungu mwanamke anaenda kuposa mme aliyempenda. Kwa hiyo mzungu mwanamke anasema mwaka huu lazima sasa niolewe, nilishampenda mtu fulani, taenda nikapose. Tukibadilishana namna hiyo, mabinti sasa hivi tu mtaolewa, si ndio? Maana utatafuta wewe unayemtaka, alafu nenda na mposa. Utakuwa na uwezo wa kusema mwaka huu lazima niolewe. Lakini leo hii wa Tanzania au wa Afrika, anayesema mwaka huu lazima nioe ni mwanamume, maana yeye ndio anayependa. Sasa tunaposema upendo ni lazima utoe, ni hivi: hakuna mtu anayeonyesha upendo mwanaume kwa mwanamke bila kutoa. Hakuna anayeonyesha upendo mtoto kwa wazazi bila kutoa. Hakuna anayeonyesha upendo mzazi kwa watoto bila kutoa. Kwa hiyo tunazungumza kwamba sadaka katika Agano la Kale na katika Agano Jipya kote vilimaanisha pia upendo. Kwa hiyo vilimaanisha upendo, ufahamu, baraka, viliondoa laana, vilimpa mtu kibali, vilionyesha ibada. Hili ndio jambo la mwisho. Sadaka katika Agano la Kale na Agano Jipya ilionyesha ibada. Yaani ilionekana kwenda kumtolea Mungu ni sawasawa na mtu aliyeabudu kabisa. Ndio maana wenzetu katika mataifa yale ya Kiyahudi, mtu anaona kabisa akitoa sadaka ni kama ameabudu kabisa. Ndio maana nawaona wenzetu wazungu anaweza akachangishana kule, anatafuta Waafrika wenye shida wasaidie, anaamini kabisa kwa namna hiyo amesali. Sadaka ilimaanisha ibada. Kuabudu ni kunyenyekea au kupenda na kunyenyekea kwa kipimo cha juu sana, huko kunaitwa kuabudu. Kwa hiyo sadaka ilimaanisha ibada. Fikiri kwa nimeongea mambo kama sio 7 8. Sadaka katika Agano la Kale na Jipya: utumishi, utii, unyenyekevu, ibada, kibali, kuondoa laana, baraka, ufahamu na upendo. Namba 3 ya somo letu la utoaji, sababu za kutoa sadaka. Kwa nini tutoe sadaka? Haleluya. Kwa nini tutoe sadaka? Muulize mwenzako hapo. Kwa nini tutoe sadaka? Muulize tu. Kwa nini tutoe sadaka? Na tusaidiane kujibu. Tunatoa sadaka kwa sababu yote au vyote pamoja na sisi.
Ni mali ya Mungu. Kuna mtu anatupatia Zaburi 24 mstari wa kwanza. Mimi kama nilivyo, mimi mwenyewe ni sadaka. Yaani mimi au wewe ni mali ya nani? Ya Mungu. Sasa mtumwa mmoja aliwahi kupima uwezo wake na bwana wake. Imeandaliwa sherehe, watu wanasema kwamba kila mmoja aonyeshe tuone nani tajiri kuliko mwingine. Mtumwa naye akajiorodhesha kwenda kuonyesha yeye ni tajiri kuliko wengine. Bwana wa yule mtumwa na yeye akapanga foleni kwamba yeye ni tajiri kuliko wengine. Mtumwa akaanza kuongea sasa kwamba utajiri wake, akaorodhesha fedha, mali, sijui vijumba, vitu fulani. Kwa hiyo watu wakapiga makofi pa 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 pa. Sasa sijui kama kuna mtu atamshinda huyu. Aliposimama yule bwana wa mtumwa akasema hivi, mali zangu nilizo nazo, wa kwanza ni huyu mtumwa. Huyu mtumwa ndio mali yangu ya ngapi? Ya kwanza. Wewe na mimi tunasema tuna mali, tuna madebe, tuna ya unga, tuna mali, tuna mamichicha, tuna mali, eti tuna sura nzuri, tuna mali, eti tuna kazi, tuna mali, eti tuna hivi. Sasa vyote ni mali ya Mungu, kwa sababu ukianza kusema Mungu nionyeshe mali yako, anasema wa kwanza ni nani? Ni wewe. Eti wewe ni mali ya nani? Yaani Mungu akaanza kuhesabu kwamba yeye ni tajiri, anazungumza kwenye Zaburi hiyo ya 24 anasema hivi, dunia na vyote viijazavyo ni mali ya Bwana. Sasa mchimba dhahabu anasema ni tajiri, ameipata wapi? Si kwenye hii dunia. Mwenye almasi naye anasema ni tajiri, ameipata wapi? Si ni humu kwenye dunia. Aliyetundika mizinga, nyuki wakapita, wakaingizamo asali, wamechuma maua, walichuma vya nani? Si vya Mungu huyo huyo. Yote na madebe ya asali, anasema tajiri. Mwenye ng'ombe na yeye, ng'ombe wa kwanza alitoka wapi? Sio Mungu. Kwa hiyo unakuta hivi, sisi wenyewe na vyote tulivyo navyo ni mali ya Mungu. Ndio maana tunazungumza kwamba lazima tutoe, kwa sababu sisi wenyewe ni mali ya Mungu. Ana uwezo wa kusema umeacha kutoa maharage, si ndio? Na kuchukua wewe mwenyewe. Sasa ukisikia sauti unajiwaje, baba, sio maharage tu, na debe la mpunga nakupa, ili asikuchukue nani? Wewe. Siku moja nilihubiri mahali hapa nikawaambia kwamba mtu mmoja Mungu alisema na yeye, toa dume la ng'ombe. Haleluya. Na lile dume la ng'ombe alikuwa amelinunua, anasema ili dume la ng'ombe ndiyo la mbegu. Akachukua baskeli mpya, akaenda akatoa. Usiku ule akasikia akasema, nataka dume la ng'ombe, wakati baskeli tayari imeshapokelewa kanisani. Akachukua redio ya thamani akaenda akaitoa. Usiku wa kutoa ile akaambiwa nataka dume la ng'ombe. Akaenda akachukua 120,000 akaenda akatoa sadaka ya kawaida. Wiki hiyo ilikuwa wiki ya pato kupitia yule ndugu ndani ya lile kanisa, baskeli, redio, 120,000 kwenye sadaka za kawaida. Unawezekana hata wewe Mungu amesema na wewe unatubadilishia. Mungu amesema na wewe tuletee TV, utatoa shilingi 10,000. Ukilinganisha TV na 10,000 nzima shilingi 10,000 ngapi kwenye TV moja? Sasa Mungu bado anataka kitu fulani. Hata leo hii bado hatujatoa sadaka. Inawezekana wewe peke yako umeambiwa utoe sadaka ya kutosha hapo, na hivi ninavyozungumza na wewe, na Mungu naye anaendelea kusema na nani? Na wewe. Haleluya, haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Sasa yule mtu usiku ule akaambiwa, umekatalia vya kwako, ninachukua vya kwangu. Ameambiwa umekatalia vya kwako nini? Redio ametoa, baskeli ametoa, Laki na 20 ametoa. Maana yake amekatalia kitu ambacho Mungu alikitaka. Ni kama vile mimi niseme hivi, tafadhali sana naomba unipe viatu, alafu naniletea peni. Ile haja ya kiatu haiwezi kumalizwa na peni. Nakwambia nipe viatu, unaniletea kifuto. Ni kweli umetoa, lakini kile nilichotaka.